Ostazi, ostazi wa madrasa, ostazi wa chuo, ostazi wa chuo alikuwa anaheshimika. Ostazi wa chuo, yaani usipoenda kuswali, ostazi akisema wasioswali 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 saa 7, yaani ostazi akisema kwanza asemi, nyenye mnajitaja ostazi Hussein Mbakila hajaswali saa 7, ostazi Abdalla Kunambe hajaswali saa 7, ostazi Azizi Olasa hajaswali saa 7. Yaani ostazi asikii mara mbili, unakula bakola. Ostazi ndo alikuwa discipline ya mtaa. Yaani maostazi unawadharau sasa hivi, unaleta kama dharau. Sasa hivi familia zetu zimeleta dharau, ndio maana maostazi wanaonekana kama wanadharaulika. Sio kama wanadharaulika, hatujui umuhimu wao. Lakini ukiingia nyumba inayomheshimu ustazi wa madrasa, hiyo nyumba unakuta imenyoka hivi. Ustazi anapita mtaani, azana inaaziniwa, nyinyi mnacheza mpira kama siala. Sisi hapo oya, oya, ustazi. Yaani anapita nyinyi azana inaazini, nyinyi mnacheza mpira yani. Au watu wanaswali, nyinyi mnapiga makelele. Yeye ustazi ongee na mtu. Anawapita na barakashi yake kama hawaoni. Anafika chuo. Anafika chuo anatulia. Kuna wanoko hao. Isimameni Abdalla, haya wasienda kuswali saa 7 swala dhuhuri. Unainuka. Unakula stiki unakasa. Sasa ustazi, sasa hivi ustazi umekuwa pole. Ustazi. Ustazi anaomba mchango mara 100. Ustazi alikuwa hivi, yani ustazi ananyosha familia. Ustazi alikuwa anaheshimika. Lakini sasa hivi mmeleta ujanja ujanja, maustazi mmewafanyia fitina sio kwa za msingi, mmewadhalalisha, mmewateketeza, mmewadhalilisha kupitiliza. Sema ustazi maskini ama hata ukiongea zamani bora usiende tusheni chuo ufike. Yaani ustazi anajua shuleni umeenda tusheni, lakini hakuelewi ukifika pale saa 10. Yaani watu wanaswali alasiri, wewe ninapigwa mikwaju. Oa, Imani Islamia mwanangu haina na ile haijawahi kupoa miaka yote. Yaani ile miaka yote haijawahi kupoa Kilwa hiyo. Watu walikuwa wanatoka ugaibuni kuja kusoma madrasa pale, madarasa. Ile ndo madrasa ya kwanza Kilwa kufundisha watu wa kigeni. Watu watoka Pakistan, nyusa Pakistani si ndo kuna wende sio Arabu, wanakuja kusoma pale Kilwa mji mkongwe. Imani, madrasa Imani Islamia, Imani Islamia. Oya. Tulikuwa tunapigwa bakola, yaani wewe hata usiposwali alfajiri, Sheikh anajua. Sheikh Saidi Mungu, wewe Sheikh Saidi Kiunjila alikuwa na masiala. Na wale naisi mikono yao kama analisishana kwa sababu tangu Sheikh Abdalla, Sheikh Saidi Kiunjila, Abdalla Kiunjila ambaye ndo babu yetu mkubwa kule, hadi Sheikh wa sasa hivi kijana mwenzangu, hadi sasa hivi Sheikh Aziru mkono ndo ule ule. Fimbo mbili uvumilie kwanza unatoka kwenye reli. Na akikwambia mimi nafanya sherehe, nafanya madrasa, nafanya maulidi, maulidi kweli. Mtakula mpaka mnakimbia. Mara mwisho zilipikwa shaba 180. Shaba zilipangwa kuanzia pale Kilwa Masoko mpaka bonde la Mpunga hapo. Yaani mtu anakagua boba kwa umevo hujaiva hapo kwenye boda boda. Sheikh Aziru huyo. Imani madrasa Imani Islamia. Sheikh Aziru Kilwa Masoko. Huyo ana jambo dogo. Ukitaka kitabu twende, ukitaka kutajisha twende. Huyo akalilishi mwanafunzi. Wewe una mafunzo unaikalili, unasoma hujui unachokisoma, huyo ana, huyo anakutajisha. Alfa ta a a alf sila i i e zu ma u a i u. Olako sijui. Masiala. Maostazi wana thamani, tuwarudishie thamani zao. Ostazi ndo mtu anakaa na mtoto wako. Ostazi ndo anafanya mtoto wako akusomewe dua ukifa. Huyo ostazi unamdharau, kavaa shati limechoka, una mashati 2000, kumpa shati mawili tu ostazi unaona jao. Ostazi unakuja kwako wanasoma dua we, kutoka hapo unamfinyia 2000. Lakini angekuja mtu hapa na nani zake ungetoa hata 800,000. Kwa ubakili wako unaotenda motoni kwa ubaili wako. Haya, madrasa hiyo Imani Islamia Kilwa Masoko. Ili jambo la wote, unaipenda Uislamu twende, usiopenda twende, tukajumuike kwa pamoja. Na sio Kilwa tu, kwenye madrasa kokote tuwathamini maostazi. Kama una ustazi wako, chukua sasa hivi 50,000 mpelekee, mwambie ustazi asante kwa kumfundisha mwanangu, hii nakupa asante. Nunua viatu mpelekee ustazi. Nunua shati mpelekee ustazi. Nenda kwa Mangi, nenda kwa Shirima, kachukue kiroba cha mchele mpelekee ustazi. Yule ana kazi ya kumfundisha mwanao tu, na wewe mwanao akifundishwa atakuja kumsaidia mjukuu wako na mwenyewe ukifa.